Inasema vizuri.
Kilikuwa kinasema vizuri, kilikuwa battery zake inaonekana betri zake zinaharibika, zinaisha.
Sawa. Hiyo hamna Mazile. Nani wanahusika na wapi? Wai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo ni ibada la tofauti. Utofauti wake ni maombi. Tutamsihi Mungu kwa mambo ambayo yametukabili. Tutakuwa na hitaji tatu. Hitaji la kwanza tunaomba, likiisha mwimbishaji anatuingiza katika wimbo, sio wimbo wa kayamba na ngoma, ule wimbo ambao unaitwa nyimbo za tenzi za nini? Za roho. Hitaji la kwanza, kuombea nchi. Bwana atupatie ushindi katika vita vinavyoandaliwa nchini Kongo, kwa sababu kwa wakati huu sio kwamba ni maombi ya kuzuia vita, hapana. Vipo ni maombi ya Mungu atupatie ushindi. Amen. Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Bwana tupatie ushindi. Pili, hitaji la pili, kuombea nchi. Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga ya ardhi ya Fizi na Sud Kivu nzima. Narudia, kuombea nchi, Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga ya ardhi ya Fizi na Sud Kivu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hitaji la tatu, Mungu atutimizie agano na ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho wa nyakati. Narudia hili hitaji. Mungu atutimizie ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria nimkaribishe mheshimiwa, nimkaribishe mtumishi wa Mungu atuendeshe katika mahitaji haya, ndugu Simon.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunahitaji wanadhiri wanne waje. Nasema wanadhiri wanne.
Wanadhiri wanne.
Kama tapata wavulana wawili, wasichana wawili, itakuwa vizuri.
Huyu ni mwingine mmoja wa binti wa kike.
Wa kike.
Yuko hapa tuliyemwandaa bado yuko nyumbani. Mbona mnasema manaziri na hapa pametabiriwa manaziri ndio wanapiga kayamba tena wanakosa? Eh? Yes, mama yangu. Ino wa mnaziri na
Bwana Yesu apewe sifa. Au tunaenda kwenye magoti. Ni Biblia inasema pia habari za mikono iliyotakata inaweza kuinua kwa Bwana. Ni mkutano wa wana wa manabii kwa maksudi maalum. Na wakati tunapotaka kuombea nchi, inawezekana usione nchi ilivyoenda kwa mapana. Lakini kama tumekubali ya kwamba bendera ya nchi iko hapa, ndio maana tumeona ya kwamba tupate wanaziri hawa. Nitapenda niache nimedokeza hili na mnifuate vizuri. Samuel hakuwa kuhani. Tunaenda sawa? Samuel hakuwa kuhani. Lakini Samuel ndiye aliyepaka Sauli mafuta. Samuel ndiye aliyepaka Daudi mafuta. Na hao ndio wafalme wa kwanza wa Israel, lakini hawakupakwa na kuhani. Kwa hiyo ikiwa nchi itafika mahali ya kwamba inahitaji watawala, haitatumia makuhani mnavyodhani. Waaskofu wapo, wachungaji wapo, vyovyote vile walivyo, lakini watawala watakaopakwa mafuta na kizazi ambacho kimesimama katika zamu ya nadhiri, hao watakuwa watawala ambao wataitetea nchi. Haleluya. Sikatai makuhani wasipake mafuta, lakini nikisema habari za wanaziri ni kwa sababu mfalme wa kwanza wakati Israel wamemwambia Samueli ya kwamba na sisi tuwe na mfalme kama walivyo wa mataifa mengine. Samueli hakuwa kuhani. Samueli ni mnadhiri. Ni wakati mgumu sana kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu hatutazuia vita. Damu inadaiwa, nchi inadai damu. Lakini tunachotaka kuomba ya kwamba Bwana atupatie ushindi
Glory to God.
na ambao wanaandaliwa kwa ajili ya watawala watakaokuja. Sikatai rais aliyopo leo, lakini nasema nchi inavyotakiwa kwenda, Watatakiwa wasimame wanaziri ambao watapaka mfalme mafuta. Na msitegemei madhabahu iliyopo, kwa sababu madhehebu yako mengi na kila dhehebu ambayo ina madhabahu yake, na kila mchungaji anaweza kuwa kuhani katika zamu yake. Lakini tunaposema habari ya wanadhiri, kwa sababu watatumika katika ulimwengu wa roho zaidi kuliko kutumika kwenye mimbari hii. Ndio sababu ya sisi kusema siku ya leo tumwambie Bwana, taifa hili ushindi juu ya vita, tunahitaji ushindi huu. Wimbo gani mzuri wa ushindi? Mwimbisaji atupatie kawimbo kazuri ka kuonyesha ushindi, kwa sababu watu waombe ushindi.
Babiloni ameanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Sauti yote itakuwa na nani yote itakuwa na menya sauti ngotomona busikie ule hana mic.
Hata Babiloni ameanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, Mwana wa manabii Babiloni ameanguka, haleluya, na ushindi ni wa Bwana Yesu. Bwana Yesu Babiloni, Babiloni, ni wa Bwana Yesu. Haleluya, Bwana Babiloni, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Tunavyoendelea kuimba kama wana wa manabii, mnaangalia, mwangalie bendera hii, mnaileta taifa kama wana amuimbiimbi tu. Na watafuta sehemu fulani ambazo tunatakiwa tuone jinsi inavyoanguka kazi za adui, lakini wote mnakaa kama mwendi popote. Wakati tunaposema juu ya kazi ambayo tunafanya, lazima wewe kama nabii umekaa katika zamu uhakikisha kwamba unatafuta kitu tunachokifanya. Isifanane fanane na maombi tu, kama tunamaliza kitu fulani ipite, kipindi cha maombi kipite, hatuna kitu ambacho tunakiangalia kinachofanyika. Nafuata wimbo unavyoenda, lakini sioni watu wanakoenda. Kwa wimbo unaenda, lakini watu bado wamekaa tu, wako hapa hapa. Tuna sehemu tatu za kutafuta uso wa Bwana. Kama tutatafuta uso wa Bwana kwenye ardhi, huko huko kuzimu. Nasema wapi? Kama hatutatafuta uso wa Bwana kwenda kuzimu, ajawa Mungu tunayesema habari zake. Kwa sababu Yesu ameshinda mauti, ameenda kuzimu. Na kama hatutatafuta Bwana mbinguni, kwa sababu amepaa, ameenda mbinguni. Tunaposema tunatafuta uso wa Bwana wapi? Na mbinguni pia. Na kama tutatafuta uso wa Bwana ndani yetu, Emmanuel ndio jina lake, ambaye yu Mungu pamoja nasi, lakini katika roho leo ni Mungu ndani ya watu. Kwa kama utafuti Mungu ndani yako, uso wako unauona wapi? Kwa hiyo wimbo unaendelea, lakini sioni kama hauendi mbinguni, hauendi kuzimu, hata ndani yako pia haupo.
Amina.
Sijui naeleweka ninachokisema. Naomba huu wimbo, tunafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Tunachokifanya ni kwa ajili ya Makobola, lakini ni mpaka wa teritwari ya Fizi. Na inaenda kwa maana hiyo hiyo.
Babiloni ameanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Ukiwa kwenye magoti, ukiwa umesimama, sihitaji, siweki sheria, lakini nasema utoke utafute kitu tunachokifanya.
Babiloni. Bwana Yesu Babiloni ameanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu Babiloni.
Babiloni imeanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Naye Babiloni ameanguka wewe, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni imeanguka na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Haleluya, Baba Babiloni ameanguka sasa, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Babiloni
Babiloni ameanguka sasa, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Bwana Yesu Babiloni ameanguka sasa, na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Na ushindi ni wa Bwana Yesu.
Haleluya, tata Babiloni ameanguka sasa, na ushindi Yesu Babiloni.
Yesu! Yesu! The glory of my God. Tu es l'éternel. Tu es là, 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 tu es là. Tu es Dieu.
Bwana Yesu wangu Babiloni ameanguka.
Red glory, my God, red glory, my God. And le de contre le de gride comme le gol, mo sikere de gol. Nice sise fou.
Bwana Yesu, haleluya, tata Babiloni.
Magora, mama, mama, neste sise so, lega, rede glo, nele de sire de blaya. Gaste sise fou.
Bwana Yesu Babiloni ameanguka
Tu es l'éternel, tu es l'éternel, le Dieu des armées, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
ni wa Bwana Yesu.
Baba wa milele, Mungu wetu mkuu, Mungu wetu wa mwanadamu, katika nchi ambayo umesema wewe ndiwe ambao utatupatia ushindi. Tunatangaza ushindi huu, tunatangaza ushindi, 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 tunatangaza ushindi. Tuko katika mipaka ya teritwari ya Fizi, tuko katika mwanzo wa teritwari ya Fizi, tuko katika mlango wa kuingia teritwari ya Fizi, mahali ambapo majeshi yako yatasimama. Wakati huu majeshi ya Kenya yanasimama katika mipaka ya teritwari.
Ya Bwana, majeshi ya Bwana. Wa milele, wa milele, wa milele. Neno lako ni kweli. Ufunguke ukurasa mpya, utaangalia katika kitabu cha kumbukumbu ya kuwa ndiyo Mungu ambaye umefanya agano na nchi hii, na sasa ushindi ambao tunaotangaza utaturudishia sifa kwenye kiti chako cha enzi. Mipaka ya teritwari ya Fizi ukaiangalie kwa ajili ya utukufu wako tangu sasa. Nchi ya Kongo kwa namna wa yeyote vile, jinsi gani ambavyo kuzimu wamepangilia, jinsi gani ambavyo anga imekusudia, lakini yuko Mungu, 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 yuko Mungu. Dieu l'Éternel, Dieu de gloire, recevez honneur et hommage. Tu es digne, tu es digne. Agano hili lisimame kwa agano la milele kwa sababu ya muhuri ambao unauweka kwa ajili ya jambo hili, na itabaki katika kumbukumbu kwa sababu hautabadilika katika hili. Tunaamini mkono wako na majeshi yako yanayosimama katika jambo hili, ujulikane hakika ndiyo Mungu wa ushindi huu. Sifa na utukufu na heshima vikurudie kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu.
Baba wapi? Sikilizani wanadamu.
Muda mrefu lonte laikai loisaisai, lakini msiogope, kwa maana ninakuwa na mpango mzuri kwa ajili ya nchi yenu. Lonte laisa lolole laikai pepera ikai kai na nayajua maombi yenu ambayo munayokuwa nayo, na kwa sasa shauri limeshafanyika kwa ajili ya utawala wenu. Lonte laika lolo lesepera ikai kai lonte sire mere gloria. Ha! Chochote kile mtu anachokiomba ni sharti na apewe, ikiwa amekiomba katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo nimesema pokeeni amani katika mchana wa leo, pokeeni majibu ya mahitaji yenu pamoja na ombi mnalokuwa nalo. Pokeeni, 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 asema Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu, tuna pembe nne za dunia.
Malaika wanaoendelea kufanya huduma wanaendelea katika zamu zote, na waendelee kufanya katika maeneo wanaofanya kazi.
Hizi hupatiwa wachungaji.
Tujasema waondoke, wabaki katika zamu, tunataka kuingia katika hitaji jingine.
Tuna pembe nne za dunia, kila watu na vyao. Kwa nini?
Mungu aweke ulinzi na ukingo kwenye anga na ardhi ya Fizi na Sud Kivu. Tunahitaji manabii, wanne,
Love. Yeah.
manabii wanne, manabii wanne. Kama ni wako kwenye zamu, nimesema manabii wanne ambao wako kwenye zamu.
Jesus.
Ukingo na ulinzi unaotakiwa Sud Kivu tu na Fizi. Tuko pamoja? Najua kwamba Nord Kivu iko madai mengi, najua hilo, lakini zamu tulio nayo tuko kwenye mipaka ya teritwari ya Fizi, na ili Bwana asimame kwa ajili ya hili. Nakumbuka Nord Kivu, lakini wakati huu kwamba ni Fizi na Sud Kivu. Sababu ya Bwana kusema tufanye maombi haya, moja ya sababu kuu ni kwamba teritwari ya Fizi ndio eneo pekee ambayo mali yake, mali ya teritwari ya Fizi, serikali ya Kongo haijaweka mkono.
Amen.
Wanauchumi na wanasiasa na vyovyote vile wanachama kama vilivyo kwenye utawala, mnifuate vizuri. Mikoa mingine yote ya Kongo serikali ina mashirika ya madini, makooperation miniere ambayo serikali inaweka mkono, lakini teritwari ya Fizi mali yake serikali haijaweka mkono, haijaigusa. Ni watu tu wanachimba na majembe. Hakuna kampuni moja ya kigeni ambayo iko mteritwari ya Fizi. Kwa hiyo tunaposema ukingo, tunaposema ulinzi, ni kwa sababu mali hizo za teritwari ya Fizi Bwana amesema ameiweka kwa wakati maalum Kwa ajili ya wanadhiri na kwa ajili ya kazi ya Mungu Afrika.
Amen.
Kwa maombi yetu ni zaidi ya pale mnavyodhani. Kwa hiyo iko akiba ya mali ambayo Bwana ameiweka. Hatusemi ya kwamba tunapenda umaskini, lakini tunasema Mungu ameweka akiba kwa ajili ya kazi hii. Na ndio maana tunaiombea ulinzi, kwa sababu mkono mweusi usianze kuichukua kabla Mungu hajafungulia wana ya maombi haya. Bwana apewe sifa. Amen. Na msilaumiane vyovyote vile huduma mnadhani inayumba inafanya hivyo wanaharibikiwa hivyo, msilaumiane. Tukae katika zamu ya kuomba, kwa sababu liko shauri la mbinguni. Naweza kutupatia wimbo mwingine ya ulinzi.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea. Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Bwana Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea. Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Bwana Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea.
Baba yangu kweli, Baba wasogea mbele yako kweli.
Yetu Baba tunasogea, sisi tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea.
Baba tunasogea.
Tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Baba tunasogea, sisi tunasogea chini ya miguu yako Baba tunaisogea.
Baba
Kongo yetu Baba tunaisogea, Baba
tunasogea
chini ya miguu yako Baba
tunasogea Baba, Baba
Haleluya Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba
Haleluya Yesu tunasogea, Yesu
Viongozi wanasogea chini ya miguu
yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea.
Sikivu Baba tunaisogeza, Baba tunaisogeza
chini
ya miguu yako Baba Imba Baba yangu.
Baba sikia Baba
Yangu
Malaika ambao wako katika zamu,
Baba wanasogea chini ya miguu.
tunatangaza malaika ambao wako katika zamu inavyotakiwa, ijulikane ya kwamba yuko Mungu ambaye jina lake liko mahali hapa. Yuko Mungu ambaye tunatangaza sifa zake. Yuko Mungu ambaye tunahubiri matendo yake ya kale kwa ajili ya teritwari ya Fizi. Sasa usimame Mungu Mwenyezi kwa ajili ya Sud Kivu, majeshi yako ambayo yanaweka ulinzi, yanaweka ukingo, ulinzi na ukingo, ulinzi na ukingo,
Baba yangu,
ulinzi na ukingo,
Baba, tunaleta ukingo, ulinzi wako chini ya miguu.
katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la ajabu la Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika uwezo wa neno la Mungu.
Haleluya. Seigneur.
Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu. Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu. Wa milele, wa milele ndiwe Mungu wetu. Wa milele, wa milele ndiwe Mungu. Usikie, mbingu ziwe wazi sasa. Jambo hili linakupatia sifa. Jambo hili litakupatia sifa. Jambo hili linakupatia sifa. Hakikisha ya kwamba Mungu umelithibitisha neno lako, ulinzi na ukingo wa nchi hii. Tangu sasa tunasema teritwari ya Fizi na mali yake na watu wake na utajiri wake iwe chini ya uvuli wa damu ya Yesu. Majeshi yako ambayo yanafanya ukingo na ulinzi huu onekana sasa ya kwamba ndio ambao umewaweka walinzi hao. Wewe ndiwe Mungu ambaye unaweka walinzi hao. Wewe ndiwe Moda rege glory meikantende saida rege blaina rege kripe meste size panteko rege blaina go rege glory. Yes. Haleluya, haleluya. Taji letu la mwisho, naomba uifate vizuri. Mungu atutimizie agano na ahadi aliyoahidiana na wazee wetu kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho.
Haujaielewa hata kuomba utashindwa kuomba. Kwanza kuna ahadi, haitangulii unabii na haitangulii agano, inaanza ahadi. Nifuate vizuri, kwa sababu neno hili linatakiwa ikurudishe kutafuta vitu vya kale vilivyofichwa. Mungu hakuanza na unabii na wala Mungu hakuanza na agano. Mungu ameanza na ahadi. Ikiwa tutasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, hakuanza na Ibrahimu na agano, ameanza kwanza ahadi. Haleluya. Ibrahimu ameanza kuona kwamba ahadi inachelewa, kama hivi manabii wanavyosema ya kwamba alisema, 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 alisema. Ibrahimu naye anafika mahali ahadi inachelewa, akasema kama ni mambo ndivyo yalivyo, naanza kuchoka. Nani atarisi mali hii? Nani atasimamia mali hii? Sina mtoto, hivi itakuwaje? Mke wake akasema zaa, akazaa. Mungu akarudia akasema, nimesema utazaa na mke wako huyo huyo na uzee huyo huyo, ahadi yangu. Alishazaa na kijakazi, ndipo Mungu akaja sasa akafanya agano la tohara. Unanifuata? Kwa agano limekuja baada ya ahadi inaanza kuonekana imechelewa, ndio ikaja agano sasa. Kwa hiyo tunapoomba Mungu atutimizie agano ambayo iko ndani ya ahadi. Narudia, Mungu atutimizie maagano ambayo iko ndani ya ahadi, kwa sababu ahadi ndio iliyoanza. Mungu hakuja Ubembe kwa sababu Wabembe walimtafuta. Mungu hakuja Ubembe kwa sababu Wabembe walikuwa watakatifu. Mungu hakuja Ubembe kwa sababu Wabembe walijua njia za kweli. Mungu alikuja Ubembe kwa sababu alikuwa na ahadi na nchi. Haleluya. Haleluya. Akawakuta Wabembe, akamfanya nao maagano, lakini alikuwa anafuata ahadi zake. Kwa maombi yetu tunamwambia Mungu ututimizie agano zilizomo ndani ya ahadi. Haleluya. Kale ka wimbo ambako tulianza nako kale ka pili kwenye zile nyimbo tatu, ule wimbo wa pili.
Kwanza
Ile ya sifa, wakati wa sifa ulikuwa na nyimbo tatu. Wakati wa nyimbo tatu zile za kwanza ukaimba ya wokovu, kisha ukaimba mwingine hivi ya roho wa kweli, kitu kama hicho.
Baba Mungu tubariki. Tujaze roho.
Hiyo ifanye ishara popote. Ndio.
E Baba Mungu ubariki, utujaze roho wa kweli Bwana, watumishi wako wape nguvu za kweli, wafanye ishara popote. E Baba Mungu we.
Baba Mungu bariki, ujaze roho wa kweli, watumishi wako wape nguvu za kweli,
Yatenjile na bamaseto wanatenda na bashirulucha wetu. Ombe tata walotenda na Daniel Pete Moja, wanatenda na Paulo Isomba, wanatenda na Petero Makongo, wanatenda na bamaseto. Baulo elangolo bana o ami o bana lo elo na mbula balohe a yabo michunga mchwalo mbaka lobe obe ombe yetu. Bana e alabila mabo ya balo olya tabalo ebo lufaranga na mtu. Bana e amichunga mchwe balo lo elo na mbula ombe yetu, ombe ya misabibu,
Lonte pai pai lonte.
ombe ya Sanja, ombe ya Petero Sanja. Mwaulo etenda kano na mwene ombe wanatenda binobe mwene ombe niwo nisole palwenu loboto lombaka benu shalo mulepa nde lono loboto lwenu ilo nisolepa
Hey!
mlenu itete walolakana na bamaseto
Kama wewe
oshicheleche heyandakano youlolakana nabo bebami. Paulo Esomba walolenge aulo chikichibwa meswe eswe ebele yachimbo ale bana chika aya ulo sena iya Paulo Esomba na Daniel Pete Moja lombaka lwa yobe miambo tata isetu shimwene bantu tata nsekwa nkomelo ngoma lobe
Baba mubi.
Horianda zakaboria Yesu
Hallelujah.
Chelecha
Hautadaiwa.
Chelecha ombe yane chelecha
Mungu asiyedaiwa.
Ombe tutu odaiwa na mlanga msenge etu yose lepa tele ni bamasetu tabalo ambe obe baulo obakanama
Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai.
Bamze Sanja baulo fungwa lombaka lwa ino etu ombe usicheleche inosa bana bobe baenekwa bana bobe bamo obakanyibwa bana bobe bali mutongwa oye bali mutenda niyo bamwishiyangana yochelela lule eyo yo oba lusuku lwenu eyo bamo obakanyibwa ole ole tata seto ole ole ombe shimene bato ole ole tata meno ese ole ole ilocho wato tata ole banga na ruto tole monobe lono lusuku chelecha tole mishia ya mboka ya fisi mwitete ya fisi yele lolo etale bonda kano ombe ochole nchuki ombe ochole ngolo ombe ochole mutateleto ombe ochole makebeto ombe ochole mloya yeto ombe ochole mbotunga bweto ombe ochole misashi yeto.
Nani atakayekuwa juu yenu?
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father.
Wanangu,
Thank you, Holy Spirit.
wanangu,
Thank you, God.
msiogope.
We want your security and protection in our country. Security and your protection in our country.
To the victory. Victory according to the Lord. The Lord. Victory in the name of Jesus. Thank you, Father.
Sire goigo.
Mali yetu twauziwa, nyumba zetu zimechukuliwa na makafiri, kuni zetu twauziwa, ardhi yetu imekaliwa na wageni. Uko wapi Mungu wa taifa letu? Haujawahi kupingana na mwanadamu. Ahadi zako zinasimama imara tu kwa watu wako. Haleluya. Mama zetu wanakuwa wajane, watoto wetu mayatima, kwa ajili ya hiki kitu, kwa ajili ya hiki kitu. Le Tout-Puissant, le conservateur de l'univers, nous t'adorons, nous te glorifions. Dieu l'Éternel, même la longueur de la nuit, we are waiting for you, my God.
Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte.
We are waiting for you.
She. Lonte, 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 lonte. Lonte pai pai, lonte pai pai. Lonte, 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 lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai. Cha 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 cha. Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai. Asema Bwana Mungu. Mimi sina deni na mwanadamu. Nilaloahidi mimi natimiza. Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai. Babu, mmenyenyekea na kutii sauti yangu. Lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai, lonte pai pai. Cha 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 cha. Lonte, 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 lonte. Lonte, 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 lonte.
Paipai, lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Macho yangu yanaona pande zote za ulimwengu na kona zote za ulimwengu, na wajua walio wangu, na wapenda wanaonipendao, na wale wanitafuta kwa bidii wataniona, asema Bwana wa majeshi. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Nataka niwaambie siri. Niwaambie siri. Nataka niwaambie siri. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Nataka niwaambieni katika Bwana. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Mimi Bwana nimekaa katika eneo hili na ardhi nimeitakasa. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Atakayeweza huduma hii ni nani miongoni mwenu? Hi, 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 hi. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Mweni machozi. Katika paipai, lonte paipai. Hi, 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 hi. Lonte paipai. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Lakini ni mimi Bwana wa majeshi nalosema, nawapenda wanaonipendao na wananitafuta kwa bidii ndio watakaniona. Lonte paipai, lonte paipai. Acheni ugomvi. Lonte paipai, lonte paipai. Runi upendo, utu wema, fadhili kiasi. Lonte paipai, lonte paipai, lonte paipai. Hi, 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 hi.
Mungu akuwe na hekima. Mungu akuwe na hekima.